Hapa ni bunge la wananchi, ni mahali wazee wanapumzikianga wakiongea stori ya nchi hii ya Kenya. So tukimaliza shughuli ya kazi tunakuja tunapiga stori ya Kenya vile inaendelea. Sisi ni watu wa two term. Na vile nimetoka Narok, Narok ni Wamasai na inasemekana ya kwamba Masai wametoka upande ya minority. Inasemekana ya kwamba Waislamu ni watu wametoka ni minority. Turkana ni minority. Wajaluo ni minority. Tunaambiwa ya kwamba pia pale Mombasa kina Joho ni watu wametoka minority. Hata hawa Kalenjin bado ni minority, kwa sababu majority ni watu wa Mlima Kenya, hatujakataa hiyo, wakifuatiwa na Waluhya ambaye Sifuna ako naye. Na nataka niseme hivi, hata uwe na majority kiasi gani na huna vision ama huna maono ya kuongoza Wakenya, hakuna kitu utafanya. Ukiangalia kuna utofauti ya kiongozi na dikteta. Sifuna amepewa senate, amepewa kiti ya senator hapa Nairobi, amepewa kapewa one term, ndio huyu ameruka ameenda anatafuta kiti ya president, hata hajijui. Gachagua alipewa kukuwa mbunge one term, ameruka ndio akakuwa akapewa kanusu term ya deputy president. Ukiangalia vision ya Gachagua na Sifuna na ukombe na vision ya William Ruto ni vitu mbili tofauti. Ukiangalia wale watu ambaye wako karibu na William Ruto ni watu ambaye wameongoza Kenya hii mamiaka 20. Ni watu ambaye wako na experience ya kutosha. Kuna huyu mzee wetu ambaye anaitwa Oburu Odinga. Huyo Oburu Odinga ako na experience ya zaidi ya mwaka 30 kwa serikali. William Ruto ako na experience ya zaidi ya mwaka 20 akiwa kwa serikali. Sasa hata kama ni urogi mtatumia, Sifuna ambaye alipewa one term hapa Senate, ndio mnaongoja atoe William Ruto kwa akuwe president. Gachagua ambaye amepewa nusu kanusu tu ya mwezi 6 kukuwa deputy president na ikamshinda, ndio mnamuongoja atoe William Ruto kwa president. Sisi tunataka kusema hivi, sisi hatuna mambo mingi, na ningependa kuomba wandugu zetu wa ODM wakiongozwa na mama wetu Gladys Wanga, wakiongozwa na mzee Oburu Odinga, wacheni Sifuna aende mahali anataka. Ocha aende Narok, aende Homa Bay, aende Mount Kenya, akuje Nairobi. Msikuwe na wasiwasi na huyo kijana. Huyo kijana ni kimbelembele sana. Huwezi kuwa umechaguliwa na wananchi wa Nairobi hapa, sasa we umeanza kukua mjuaji sana, eti unataka president. Na hata ukiangalia hapa Nairobi ambaye tuko saa hii, hakuna town ambaye imechafuka kuliko hii Nairobi ambayo ulichaguliwa Mr. Sifuna. Mr. Sifuna, umesahau kazi yako, na tungependa kukuambia kwamba hiyo kierere yako ambayo imekutoa unaenda unataka kusimama kuwa president, na hiyo ndio bado imekukatasha kufanya maslahi ama jukumu ambayo ulichaguliwa hapa Nairobi kufanyia watu wa Nairobi kazi. Ndugu yangu, tulikuwa tunawaona Waluhya kama ni watu ambao wanatumia akili, lakini hatujawahi ona Mluhya kierere kama Sifuna. William Ruto alikuwa na idea ya kwamba hii Kenya lazima kila mtu akuwe kiongozi ama akuwe president. Alikuwa ameonelea kwamba 2032 lazima Mluhya kuwe president. Lakini saa hii vile Sifuna umeanza kierere, utafanya hata Waluhya wakose kila kitu. Sisi tunataka tuombe Wakenya kuwa na amani. Hakuna kitu ambayo inaitwa goons. Goons ni hawa watu kina Babu Owino. Goons ni kina Sifuna. Ndio wana create magoons pale wakitaka kuenda mkutano mahali popote, they create goons.
Ama wanaitengeneza hao goons ndio wapate vote of sympathy. Sisi tunajua hakuna goons, hakuna serikali inaweza tengeneza goons, hata kama watu ni wajinga ama Wakenya ni wajinga. Itakuwaje serikali ambayo wanashika bunduki na wako kwa ndani ya serikali na wametawala hao maaskari na wao ndio wako na wajeshi, kwanza tena kutumia goons? Hiyo ni uongo sana, na Wakenya msidanganywe, hakuna goons Kenya, hakuna serikali ambayo inaweza tengeneza goons. Goons ni kina Sifuna, ni kina Babu Owino, ni kina Orengo.